Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ili na mimi niweze kuchangia azimio hili. Na kabla sijaongea niseme moja kwa moja naunga mkono azimio hili, na ni azimio ambalo limekuja kwa wakati na ni azimio ambalo limebeba uhalisia. Sisi kwa upande wa Wizara ya Fedha tuna vitu vingi vya kusema ambavyo vimeshajitokeza katika miaka hii miwili ambavyo vinabeba uzito wa azimio hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyoongea katika bajeti hii tunayoitekeleza, kwa jitihada za Mheshimiwa Rais za kukuza demokrasia pamoja na diplomasia ya uchumi, kwenye bajeti yetu tulipata dola milioni 500 sawa na trilioni 1.1, 1.2 katika mwaka wa fedha huu ambao tunaendelea kutekeleza. Na hii ni kupitia dirisha la Development Policy Operation DPO ambayo inatolewa na World Bank. Na dirisha hili, Mheshimiwa Spika, lilikuwa limefungwa kwa miaka takriban 7. Tanzania ilikuwa imetolewa katika dirisha hili kwa sababu vigezo vyake vinapatikana kwa good governance, vinapatikana kwa transparency na vinapatikana kwa mapambano ya kwa juhudi za kupambana na masuala ya rushwa. Sasa hivi tuko kwenye programu hiyo ambapo jumla yake ni dola bilioni 1. Milioni 500 zimeingia katika mwaka wa fedha huu na milioni 500 zinaingia katika mwaka wa fedha huu unaokuja. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo tayari limeshafanyika na ni dirisha ambalo lilikuwa limefungwa. Lakini si hilo tu, tuko kwenye program mbili na IMF. Mojawapo tulifanya ile ya RCF, lakini ya pili tumefanya hii ya ECF ambayo ni takribani dola bilioni 1.1. Kwa mwaka wa fedha huu tayari tumeshapata dola milioni 152 kota ya kwanza, na kota hii kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao tutapata dola milioni 152 nyingine. Na fedha hizi ni za recovery program, ndo ambazo zinaenda kwenye kilimo, ndo zinakwenda kwenye umwagiliaji, ndo zinakwenda kwenye modernization kwenye mifugo, ndo zinakwenda kwenye uvuvi. Hili ni jambo ambalo limeshafanyika na ni program ya takribani miezi 40. Kwa hiyo tutaendelea na programu hiyo ambayo ni ya recovery na zinakwenda kwenye sekta za uzalishaji. Na hii inapewa nchi ambayo inakidhi vigezo, na vigezo vyenyewe vinahusiana na good governance pamoja na matumizi bora ya rasilimali. Mheshimiwa Spika, tuna hatua zingine ambazo ni kubwa na ambazo tunaziendea ambazo mataifa makubwa yamefanya. Moja, tuko kwenye hatua za mwisho za credit rating. Tumeshaonana na magwiji wa kufanya credit rating kwenye mataifa, walikuja Moody's na wengine tumemaliza nao wiki iliyopita. Credit rating inafanyika kwa taifa ambalo linakidhi vigezo, na vigezo vyenyewe ni vya demokrasia pamoja na vya good governance pamoja na diplomasia ya kiuchumi, ambayo hiyo Mheshimiwa Rais amefanya. Na kwenye ukanda wetu huu Tanzania ndo ilikuwa na score kubwa. Tanzania ilikuwa na score kubwa, na tunatarajia watakapotoa ripoti hii tutakuwa hata tumepanda juu zaidi. Na hii inafanyika na tayari tumeshamaliza, tunajua tu ripoti itatoka hivi karibuni. Lakini si hilo tu, na lingine ambalo tuko hatua za mwisho ni kuweza kupata fedha za climate change, RST. Na si hilo tu, tunatarajia tupate accreditation ya institution zetu. Hivi tunavyoenda, accreditation ilikuwa kwenye baadhi ya sekta binafsi, lakini sasa hivi tuko hatua za mwisho. Ofisi ya Rais TAMISEMI ipate accreditation na Wizara ya Fedha ipate accreditation. Tutaweza kupata fedha ambazo zinatumika katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kuweka ustahimilivu wa uchumi pamoja na kuweka sawa kwenye masuala ya balance of payment. Lakini si hiyo tu, tuko kwenye hatua za mwisho pia kuangalia kukamilisha urejeshwaji wa MCC. MCC na yenyewe ilikuwa programu ambayo ilikuwa inatekelezwa na imesaidia sana katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Tuko hatua za mwisho, naamini walivyotoa ripoti iliyopita walitumia vigezo vya zamani. Tunaamini kwa sasa hivi wakirejea hivyo vigezo ambavyo tunaamini kila mwaka wanakuwa wanatoa hivyo vigezo, tunaamini Tanzania itakuwa imeshafuzu. Na hii ni kwa sababu ya hatua kubwa ambazo zimeshafanyika. Vigezo vyenyewe ni vya mikutano ya hadhara ilisharuhusiwa.
Masuala ya uhuru wa habari ilisharuhusiwa. Masuala ya data protection ilisharuhusiwa. Protection of investment tulishafanya hivyo vitu. Na sio hayo tu, pamoja na masuala ya kupambana na matumizi bora ya rasilimali. Kupambana kuweka misingi ya matumizi bora ya rasilimali. Mheshimiwa Rais amepiga hatua kubwa. Mwaka jana tumeongeza fedha kwa CAG. Tumeongeza afanye real time audit. Tumeweka fedha kwa mkaguzi mkuu wa ndani. Na haya yote ambayo mnaweza mkaona ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kuweka meno kwa CAG, lakini pia na kuweka rasilimali kwa ajili ya ufuatiliaji na ukaguzi ambao ndio unatoa majibu na kuweza kusaidia bunge. Kwa hiyo haya yote yanayofanya yanaweka uzito kwamba tunatakiwa tumpongeze Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono na kila mtu atimize wajibu wake. Sasa dadangu, namshukuru Mheshimiwa Chume amemjibu vizuri alipokuwa anasema kwamba watu wanauliza kwamba hii ilifikaje ilifikaje. Hayo maswali ni ya kila mtu. Tumefika hapa baada ya Mheshimiwa Rais kwenda kwenye maridhiano na akaweka 4 R's. Hizo zote hizo ni za kuweka misingi ya platform kwenye uwanja. Uwanja ukiwa rafu lazima opponent awe tough. Wewe unategemea watu wawe rafu rafu, alafu umepewa jukumu la nchi uachie. Haiwezi nchi ikaenda, hamna nchi inaweza ikaenda hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa Mheshimiwa Rais amekaa na pande zote, tukakubaliana tuendeshe vipi mambo yote ya nchi hii, hicho ndicho ambacho na CCM ikaunga mkono, kwa sababu CCM ndio kiongozi wa ustaarabu wa kuendesha nchi hii. Ndio maana tangu uhuru mpaka sasa nchi hii haijawahi kupata dosari yeyote ya kukiuka masuala ya haki za binadamu wala hata yale ambayo yanasimuliwa kwenye hizo nchi zingine. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na ameongea vizuri nadhani Ole Sende kama Mwakasaka kwamba haya tunayoyaweka na haya tunayokubaliana tuyaheshimu na tuende nayo, na hiyo ndio itakayokuwa dira na hiyo ndio itakayotupa sustainability. Manake uliuliza kwamba sasa baadaye itakuwaje? Baadaye itakuwa hivi hivi, tuyaheshimu tu haya ambayo tunakubaliana. Tuyaheshimu tu haya tunayokubaliana. Hiyo ndio misingi ya demokrasia, na hiyo ndio misingi ya utawala bora, na hiyo ndio misingi bora ya uendeshaji wa nchi. Na tukishaweka mifumo ikafanya kazi, tutakuwa tumejihakikishia masuala ya uendeshaji wa nchi yetu, na hivi tuko kwenye utengenezaji wa dira mpya, na mimi nawahakikishia kwa haya ambayo Mheshimiwa Rais anayajengea sasa hivi, tuna uhakika dira mpya itakavyopinduka kwamba tumeshamaliza miaka mingine hiyo ambayo itakuwa utekelezaji wa dira, nchi yetu itakuwa imeshaenda kwenye nchi zilizoendelea na Watanzania watapata manufaa makubwa ya kubadilisha maisha yao, na haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais anayapigania. Nimpongeze Injinia Chilwesa aliyeleta azimio hili, na Mheshimiwa mbunge tunaliunga mkono 100% na tunamtakia kila laheri Mheshimiwa Rais katika kuendeleza haya mambo mazuri. Mengine tutaendelea kuyasema katika bajeti za kisekta na mengine tutayasema katika bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.